E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na CarryMastory. Tuko hapa na CarryMastory ameweza bwana kuzungumza hapa. Anadai kwamba amepata chanzo cha Diamond Platnumz na Zuchu kuachana. CarryMastory anasema kuwa amepata chanzo cha Diamond Platnumz na Zuchu kuachana, ambako CarryMastory anadai kwamba Zuchu bwana alifuma meseji, na unaambiwa kwamba Zuchu na Diamond wameachana hata kabla ya birthday party ya Mama Dangote. Kwa hivyo naambiwa pale kwenye birthday party ya Mama Dangote, Diamond na Zuchu tayari walikuwa wameshaachana. Ndio maana Diamond Platnumz alikuwa huru kuwa na kuwasifia wanawake wake, ma ex zake. Alikuwa huru kushika wanawake mbalimbali waliokuwa pale, kushika na kucheza nao, kuwashika viuno na nini. Alikuwa huru kufanya hivyo vyote kwa sababu tayari jamaa alikuwa yupo single, alikuwa hana mtu wa kusema sijui nini sijui nini, no, alikuwa sio mme wa mtu tena pale. Alikuwa tayari kwenye mgogoro mzito na Zuchu. Jamaa alikuwa single. Sasa CarryMastory amefunguka hapa, anadai kwamba Zuchu bwana alifuma meseji. Zuchu bwana alifuma meseji kwenye simu ya Diamond Platnumz. Diamond Platnumz akiombwa hela na moja wa wafanyakazi wake wa kike. Sasa CarryMastory anasema shida sio kuomba pesa. Shida sio kuombwa pesa na mfanyakazi wake, ni jambo la kawaida, lakini unaambiwa kuwa meseji zilizokuwa zikiendelea pale baada ya kuwa hizo pesa Diamond Platnumz zikatuma, Diamond bwana sakaanza kusifia kwamba anamfurahishaga sana kitandani, yani huyo mfanyakazi waga anamfurahisha sana kitandani, anamfurahisha sana wanapokuwa kitandani. Inaonekana mapenzi anayaweza kweli kweli. Mapenzi anayaweza kweli kweli huyo mfanyakazi. Da. Sasa sijui ni kweli, sijui ni maneno tu ya CarryMastory, lakini CarryMastory bwana amezungumza hayo. Nadhani tumsikilize hapa CarryMastory akizungumza.
Jamani, wiki imechangamka hii. Nimeshapata chanzo cha Zuchu na Diamond kuachana. Nasikia raha pia. Jamani, sio kwamba mimi nasikia raha mambo ya watu labda akivurugika, hapana. Mimi nafurahi Zuchu amekataa kuwa mtumwa. Hicho ndo kitu kinanifurahisha. Unajua jamani, Zuchu ni mpole, mstaarabu, alikuwa anamtii mume wake, yani anamsikiza kwa alipo Zuchu position yake, yani angeamua kuwa mapepe. Jamani, angekuwa na watu wengi sana, lakini aliamua hataki ya maisha, mimi nataka kutulia na ndoa. Sema kakaangu sasa. Yani kakaangu jamani, sio kakaangu tu, hata wanaume wengi wanaokuwa na hela jamani, kutulia ni ngumu. Kwa hiyo sababu ya dada na kaka wa taifa kuachana, bwana kaka kafumaniwa. Watu wengi wanajua wao sijui ni event ya juzi. Jamani, event ya juzi Diamond alikuwa unaona yuko huru. Tayari alikuwa single, yuko huru kumsimamisha Nana Dolls wacheze, mwanamke yote anaweza kumshika wakacheza. Pale alikuwa tayari ameshaachwa. Na Zuchu ameamua tu kuweka bayana jana kuambia timu yake ya GPG kwamba tayari ameshaachana, amemalizana na huyo bwana na anaendelea na maisha yake. Wako kwenye process za kufanya talaka. Sababu ni inasemekana eti mmoja wa wafanyakazi wake zimefumwa message ambazo alikuwa akiomba hela kwa bwana mkubwa. Ameomba pesa, bwana akamtumia pesa. Ni sio mbaya pesa tajiri kumtumia mfanyakazi wake pesa. Lakini shida ni message zilizokuwa zinaendelea, eti katoto kachanga kananifurahisha sana kitandani. Jesus Christ!
So kama ambao tutoka kumsikiliza, maoni ya watu ni mengi kweli kweli. Maoni ya watu ni mengi kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba shetani kila siku anamtia yeye tu, kwamba shetani kila siku anampitia yeye tu. Anasema hapana bwana, Diamond kazidi. Huyu akaja akasema, anasema kwamba anachojua mimi hii ni kiki. Huyu akaja akasema Zuchu, twende Katoro tumwaya.
Huyu akaja akasema kwamba hana jeuri ya kumwacha Diamond, watarudiana kimya kimya, na sababu ya kwamba na sababu ya Zuchu hatapenda watu wajue kama wamerudiana. Zuchu anampenda sana Diamond kwa sababu ya kukosa ule upendo wa baba yake, anasema utotoni, ila Diamond Platnumz ni don't care sana. Huyu akaja akasema kwamba labda Diamond amwache Zuchu, lakini pia Zuchu kumwacha Diamond tusahau. Huyu anasema kwamba Zuchu jeuri hiyo hana bwana. Matukio anayopigwa angekuwa tayari kashamwacha kitambo sana, lakini hawezi hata kidogo kwa sababu yeye ndo kampenda sana mwamba. Huyu akaja akasema wanaume wote ni kama Diamond tu, utaacha wangapi Zuchu, shikilia hapo hapo. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema sasa nyie mnafaidikaje pale ndoa ya mtu inapopata changamoto? Mbona mna raha sana nyinyi? Anasema ndio Mondi ni malaya tena wa kutupwa kabisa, lakini wakisameheana ni bora zaidi. Nyinyi misumari ya kazi gani? Huyu akaja akasema tamaa zinawaponza, ndio maana tunapigwa sana matukio kwa kujirahisisha. Huyu akaja akasema kwamba wanaume malaya ni kawaida yao kuwa na ubinadamu na wanajua sana kuhudumia sana tu, lakini shida yao ni umalaya. Huyu akaja akasema kwamba ila shetani apumzishwage jamani, shetani anasema kwamba wa watu wanachoka kusingiziwa.
Jamani, wiki imechangamka hii. Nimeshapata chanzo cha Zuchu na Diamond kuachana. Nasikia raha pia. Jamani, sio kwamba mimi nasikia raha mambo ya watu labda akivurugika, hapana. Mimi nafurahi Zuchu amekataa kuwa mtumwa. Hicho ndo kitu kinanifurahisha. Unajua jamani, Zuchu ni mpole, mstaarabu, alikuwa anamtii mume wake, yani anamsikiza kwa alipo Zuchu position yake, yani angeamua kuwa mapepe. Jamani, angekuwa na watu wengi sana, lakini aliamua hataki ya maisha, mimi nataka kutulia na ndoa. Sema kakaangu sasa. Yani kakaangu jamani, sio kakaangu tu, hata wanaume wengi wanaokuwa na hela jamani, kutulia ni ngumu. Kwa hiyo sababu ya dada na kaka wa taifa kuachana, bwana kaka kafumaniwa. Watu wengi wanajua wao sijui ni event ya juzi. Jamani, event ya juzi Diamond alikuwa unaona hayuko huru. Tayari alikuwa single, yuko huru kumsimamisha Nana Dolls wacheze, mwanamke yote anaweza kumshika wakacheza. Pale alikuwa tayari ameshaachwa. Na Zuchu ameamua tu kuweka bayana jana kuambia timu yake ya GPG kwamba tayari ameshaachana, amemalizana na huyo bwana na anaendelea na maisha yake. Wako kwenye process za kufanya talaka. Sababu ni inasemekana eti mmoja wa wafanyakazi wake zimefumwa message ambazo alikuwa akiomba hela kwa bwana mkubwa. Ameomba pesa, bwana akamtumia pesa. Ni sio mbaya pesa tajiri kumtumia mfanyakazi wake pesa. Lakini shida ni message zilizokuwa zinaendelea, eti katoto kachanga kananifurahisha sana kitandani. Jesus Christ!